Kuja hapa mazingira ambayo tumeyaona, kiukweli watu wa Golani mnahitaji kusaidiwa. Kubwa ambalo ninalosema hapa, tumekuja na watu wa DAWASA. Sisi ni wizara ya maji, si wizara ya ukame. Watueleze hapa. DAWASA wanafanya kazi kubwa sana nzuri, kwa sababu maeneo mengi mimi nilisoma hapa Pugu, tuliona changamoto ya maji. Sasa hivi tunaona jitihada zinazofanyika, lakini nimewaagiza watu wa DAWASA, pamoja na kazi kubwa mjini, ukisomewa taarifa zao, maeneo ya pembezoni wamepasahau. Lazima wafike maeneo ya pembezoni watu wakapatiwe huduma ya maji.
Nikaongea na mtendaji mkuu nikasema bana, mambo haya yanatakiwa. Akasema mheshimiwa, tunaanza kushukia leo hii. Nikasema na mimi twende. Nimekuja na mabuti yangu kwenye gari hapa. Kama kuna kuchimba tunachimba wote leo hapa. Madam tuone maji yanafanya nini? Yanatoka. Hakuna namna. Lazima tutoke hapa na majawabu. Wananchi wa Golani wapate maji.
Leta wataalamu wapandishe maji kwenye milima, yashuke, watu wakoge maji, wafulie nguo zao, wafanye kila wanachoweza kufanya. Luhemeja ni mtu makini sana na hana masiara katika kazi zake. Maliza kazi Luhemeja, wananchi wa tayari waweze kukata kiu yao.
Tatizo Golani kama ulivyoona ni milima, panahitaji laini ya peke yake ambayo haitaguswa. Laini ile ikija moja kwa moja inafikia hapo, then baada ya hapo yale maji yanaingizwa kwa watu. Kwa hiyo tumedesign huo mradi na Mheshimiwa Waziri baada ya kukamilisha kifuru jana, niseme kwamba ile kazi imeanza.
Golani oye! Mimi nafikiri maji kama nilivyozungumza hayana mbadala. Nyinyi siku 14 zinawatosha, mna nguvu kazi kubwa, ileteni hapa ili jambo tulimalize, watu wapate huduma ya maji.